Tumekuja Zambia. Tumekuja Zambia. Tumekuja Zambia.
You are the best, my friend.
Cadena, Cadena, Cadena.
Yes, my friend.
Good job and congratulations.
Thank you, my friend. Thank you.
How do you feel to celebrate like this?
I'm very happy because it's very important they support the fans, and I think the fan is the best one for the club. And Azam have very big fan.
You a dancer?
What?
Are you a dancer?
No, only I see and I follow them. Yes, I love.
You love and you have now.
Yes, of course, you see.
I wish you all the best, my friend.
Thank you, my friend. Thank you.
Huyo ni kocha wetu wa makipa Daniel Cadena akiendelea kutoa vitu. Hebu muangalie, muangalie, muangalie vizuri.
Tuna usafiri wetu, kwa hiyo kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo sisi tushatoka huko kwenye mambo ya kichekechea. Si unajua ile kama zamani umenunuliwa ice cream na baba yako nini, unalingishia wenzako. Kwa hiyo sisi tushatoka kwenye mambo hayo ya kulingia mabasi. Zamani ilikuwa basi sisi likipita tulikuwa tunasema basi langu, basi langu, gari langu, gari langu. Sisi huko tushatoka. Simba ni timu kubwa, asilimia kubwa hata viongozi wetu ukiona wengi, asilimia kubwa katika viongozi wetu wengi pale wamekula mkate wa sia. Sasa asilimia kubwa ukiona watu wanalingishia mara oh, leo si kwa kuchomekea, mara si leo si basi langu, basi langu. Hao wengi wajala mkate wa sia, bado sana, bado sana, bado sana hao, bado.
Nikajua pasi milioni wanawatia unyonge kwa sababu naona huku inalipuka la kwanza la 10 nyinyi mmelipua mawili, nikajua ndugu yangu pasi milioni watakuwa wanawatia unyonge hawa.
Sisi timu kubwa barani Afrika inajulikana. Hata wao walisema wataenda Super League. Haya, tutaona Super League, tutacheza wote kule. Na nyie ndio mlikuwa katika watu wa kusema na wale nao wamo Super League. Tunasubiria, tunasubiria. Sisi tukaangalia ile draw, tukajua nao watawekwa, tunashangaa hatuwaoni. Kila tukichungulia hatuwaoni. Makundi yote yameisha, lao si ndio lipi? Ndio hilo labda kundi la kwenda huko Rwanda. Kwa hiyo yote kwa yote namshukuru Mungu sana sana, amenipa afya njema. Nipo ndugu yangu, nasubiria kuelekea Zambia. Mungu atujalie tufike salama. Chuma chikoli moto. Namsubiria tu Mwenyezi Mungu atupe afya njema tufike salama, dereva wetu aende salama, tufike salama, ndio hicho tukakangwe.
Mtakuwa na mechi, siku ya mechi timu zote mbili kutoka Tanzania zitakuwa uwanjani. Vipi dua na sala unaelekeza pande zote mbili?
Ndio maana yake kiutanzania mimi niko timu zote, hata yoyote mradi napandisha peperusha bendera ya Tanzania, mimi na support. Unajua mama yetu anapenda mpira na anatusupport wote, mama yetu sisi habagui. Kwa hiyo kama bagui wewe unabagua wewe ni nani? Kwa hiyo sisi ukiwa Mtanzania basi wote sisi letu moja, lakini kama hizi za ligi ligi kidogo tungetengana, lakini kwenye mashindano kama yale wote tuko pamoja kaka.
Kwa hata Yanga kesho kutwa dua na sala kwao.
Ndo maana yake wanapeperusha bendera ya Tanzania, wanapeperusha bendera ya Tanzania.
Watani zako Yanga wanasema kwamba wakiingia makundi na nyie wanawaombea muingie makundi ili mpango kundi moja.
Sawa, tunashukuru. Tunashukuru tukiingia makundi wote tupangwe kundi moja, itajulikana mbivu na mbichi zipi. Target wote tukiingia kwenye makundi, heshima ipo kwa Tanzania yetu toka kango.
Vipi sasa, walisema Aubin Kramo alishaanza kuwaka moto fire kule mazoezini, lakini baadaye kapata injury. Vipi, kuna unyonge ubaridi wowote umeupata tena?
Hapana, hapana, ni hali ya afya ya binadamu. Binadamu kuna wakati unajikuta uko fit, kuna miezi na kwa uko fit, ndio hali ya maisha ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu ndo anapanga kesho yetu. Kwa hiyo namwombea majeraha yake kama hata amepata tena na nini, akae alikave, akae vizuri, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni hali tu ya maisha jinsi alivyo, ni hali tu ya upepo na nini basi, yes, hamna mambo mengine kivile kaka.
Pas.
Ukiacha Saido Ntibazonkiza, kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, wachezaji wote timu zao za taifa zimefuzu kuelekea AFCON mwakani. Labda hii inawapa motisha kiasi gani kwenye mchuano huu wa kimataifa, ukizingatia pia nyota wenu wa kimataifa wote wanaenda kucheza?
Ni mashindano kwenye haya kimataifa, kila mtu anajipapatua kwa staili yake. Wao kina Saido hawajapata bahati, nafikiri wote tumeangalia jana game, mistake ndogo ndogo zimeondoa. Beki yule kachomesha, nyingine kipa katulia kama kazubaa fulani, ndio hali ya soka, kambabatiza jamaa. Jamaa amekwenda. Unajua mpira ni mchezo wa makosa, kwa hiyo wamefanya makosa wameadhibiwa, lakini ndio hivyo. Sikulizika Burundi kutolewa, lakini ndio wote. Ukiangalia Burundi yuko Saido, ukiangalia Kameruni yuko Che Malone Fondoh. Kwa hiyo wote wale ni ndugu zetu na wote ni familia moja. Kwa hiyo tulijua yote lazima apite, kwa hiyo hamna jinsi kakangu.
Pamoja na hivyo pia tumeona udhamini mkubwa ambao timu zetu zimekuwa zikipata ama ligi zetu zimekuwa zikipata kutoka kwa wadhamini mbalimbali, na leo ligi ya Championship imepata udhamini mkubwa. Pamoja na hivyo ligi yetu inazidi kupaa, lakini pia timu yetu ya taifa ndio timu pekee ambayo itawakilisha nchi, itawakilisha Afrika Mashariki kwenye michuano ya AFCON. Labda hii inakupa picha gani mzee wa pasi milioni, na ukizingatia wewe ni mtu wa ball?
Kwanza nampongeza sana Wallace Karia na viongozi wenzake wote, wametengeneza mpira wetu umekuwa na heshima bila kwa saa Azam TV, watu wanauona sana mpira. Kwa hiyo kitendo cha kuona watu mpira, wengi wanataka waje kwetu Tanzania nao waonekane, watoke wafike mbali. Kwa hiyo na kingine kabisa nampongeza sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ndio alosababisha yote unayoyaona sasa hivi yanapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Kila kitu kwetu sisi kina neema, na yote juhudi za mama yetu Samia Hassan Suluhu katika kututengeneza Watanzania hasa wote tuwe letu moja na tuendelee kupenda mpira kama hivi. Kila goli anawekeza hela, ameupa thamani mpira wetu. Kwa hiyo sana sana ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa hichi alichotufanyia Watanzania. Zipo nchi jirani zetu zinatamani ziwe kama sisi, lakini wapi, tushawaacha na ndo tushawaacha, ndo watukamati tena sisi, ndo tushatoka, tushafatuka. Tuko sawa sawa kama unavyotuona, tuko juu juu juu, futi 19,000 kutoka 19,500 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko fire, tuko moto kakaangu.
Pasi milioni mwamba wa Lusaka anarudi kwenye milima ya nyumbani. Bara lake hilo sasa.
Ndio maana yake, ndio nyumbani kwake na sisi tunakwenda wote, tuko pamoja, ndo kama unavyotuona ndugu yangu.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja, nyoka bebe kwenye tenga, tuache zambi.
Kichwa cha nyoka vipi?
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo na mshamba elewi.
Shukrani sana mzee.
Pia ni kwa namna gani inakereketa kukaa kuangalia wenzio, na ndio maana na Simba hatuko tayari kuona tunakuwa wapenzi watazamaji. Simba Sports Club ni watu wa kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunashiriki haya mashindano. Yaani mwezi Januari group stage inaanza, mnyama yuko pale.
Umemtaja Zaka, umetukumbusha kitu bwana. Wameungana wakaenda kwa support Singida Fountain Gate FC kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Future FC. Hatujakuona unasemaje?
Yaani alikuwa na lilikuwa ni jambo zuri, jambo la kizalendo, jambo la kinchi, na mimi binafsi kama semaji la CAF ambaye niko juu ya wale wote ninabariki jambo hili kwamba ni jambo la maana sana limefanyika, ni jambo kubwa mno limefanyika, limepata baraka zote la semaji la CAF. Kwa hiyo wako katika mrengo sahihi wa kuisaidia nchi. Pale hatuisaidii Singida, tunaisaidia nchi kupiga hatua mbele.